Aje? Oh, mi niko poa sana. Unasema aje? Ati kazi imepatikana? Wow, wapi? Koinange.
Chai.
Wana niko na shosh, hebu nione kaa naweza ongea naye alafu nimwachie mtoto kaa atakubali alafu nakaa.
Continue.
Poa.
Ah, we tembea vizuri. Wacha mimi nitengeneze tengeneze hapa.
Shosh.
Nione kama nitapata kitu.
Shosh.
Eh.
Si nimekuletea mtoto.
Nimekuacha nyumbani uangalie huko uose vyombo. Umeosha vyombo?
Hapana shosh, kazi imepatikana ndo maana nakuletea mtoto.
Mtoto unaniletea kwa sababu nifanyie nini?
Si kazi imepatikana.
Sasa huyu mtoto tena unataka nibaki na yeye kama hao wengine?
Hapana shosh, kazi imepatikana Koinange.
Sasa haka katoto uendi nako unaniachia.
Eh, siendi nako. Eh.
Wacha nikwambie msichana. Ulienda Eldoret ukakuja na haka katoto unaita Mariamu. Umekaeka hapa. Ukaenda Kisumu ukakuja na Kennedy. Umemleta hapa. Ukaenda Mombasa. Sikiza nikwambie, wacha kutaka kunipima akili. Ukaenda Mombasa, umekuja na haka kadogo sijui unakaita Jefere hapo unakaita nini? Alafu unaniambia tena nibugoje. Hawa watoto wengine je, nimekuwa nikigoja. Hujakuwa ukituma kitu.
Hapana shosh, hiyo kazi itatusaidia.
Itawasaidia na nani? Kwanza ni wapi umeitwa wapi?
Sisi Koinange.
Wai! Koinange.
Eh.
Unaenda Koinange.
Eh.
Sasa Koinange utaniletea nini? Kama si ugonjwa utakuja kama wewe umekufa. Eh?
Hapana, si nitakuwa naleta sabuni.
Sasa sikiza. Hiyo ujinga yako sitaki kusikia. Kama unataka kwenda Koinange, enda nyumbani. Osa watoto wako, uende nao, wacha kunipigia kelele.
Hapana shosh.
Mtoto ametoka. Anatembea huku, anatembea huku, anazaazaa tu na wanaume kama panya. Analetea ati sosa atagoja mtoto, sosa atagoja mtoto. Eh? Mkuwe na heshima. Mjue hata sisi tulitaabika. Sisi tungekuwa tunapelekea wazazi wetu watoto tungekuwa wapi? Eh? Mkuwe huyu mtoto ngoja nikuje huko nyumbani ndio utanijua.